Maisha yake. Kwa nini unataka kumkomoa bado mapema? Kwa mabinti ambao ndo mnataka kuingia kwenye swala la kuolewa, chungeni sana darasa la kwanza. Darasa la kwanza ndo kuna kipimo kikubwa sana. Ukiona kijana wa kike kile anachokipata anakitoa kidogo, wanaunganisha na mwenzake ili kesho waanzishe familia. Kwa sasa hivi katika dunia hii tulionayo, ni wachache sana mabinti wa namna kama ile ni wachache sana, lakini walio wengi tamaa ndo iko mbele. Anataka amkomoe huyo kijana, anataka ammalize kabisa huyo kijana asionekane. Kwa hiyo nipo hapa kukushauri wewe kijana mwenzangu, kijana wa kike, jitahidi sana kwenye darasa hili la kwanza la mahusiano yako, la uchumba wako. Jitahidi sana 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 sana. Ukifeli hapo, elewa utapishana na muujiza wako mkubwa ambao ndio unauchezea wewe, unataka ukomoe. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini, usije ukasema kwamba labda una mkosi. Hauna mkosi. Mkosi ni matendo yako unayomfanyia huyu kijana ambaye bado hata hajaenda kujitambulisha kwa wazazi wako. Kwa hiyo wewe binti unayenisikiliza, usimrundikie mizigo huyo mchumba uliyempata. Mwache kwanza afanye mambo yake, mwache kwanza mipango ambayo umeipanga aikamilishe kwanza. Hii masuala mengine achana nayo, yatakuharibu. Licha ya kukuharibu pia yatakupotezea baraka zako. Msemaji wako ni yule yule mwenyekiti wa vijana. Mungu akubariki sana. Amen.